Hujambo na asante kwa kuendelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa habari zenye uhakika zaidi. Leo tarehe 18 mwezi wa 10 2023 imefanyika hafla ya uzinduzi wa shule ya msingi Endarpoi, ambapo mgeni rasmi ni mkuu wa division elimu msingi na Tangadwak Molel akiongozana na maafisa elimu kutoka idara ya elimu msingi, ambapo katika hafla hiyo basi wananchi wa kitongoji cha Endarpoi wametakiwa kuacha mila potofu na kuongoza wanafunzi kwa kuwapeleka mashuleni.
Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya wilaya nzima ya Monduli. Kama alivyotangulia kusema kiongozi aliyekaa kwamba tuna miradi mingi, lakini kwa upande wa elimu tuna jumla tumepokea bilioni 1,172,000,000 kwa ajili ya mradi wa shule za msingi peke yake. Ukienda kwenye shule za sekondari wamepokea kiasi kinachofanana na hicho. Naomba tutumie hiki tulichokipata kwa ufanisi mkubwa. Lakini kikubwa ninachotaka kusema pale, tunatamani shule yetu iliyoanza sasa hivi hapa iwe ya mfano. Hawa walimu walioko hapa, walimu wa kujitolea, wale walimu wachache wa ajira, washikamane. Nikwambieni, wakipata ushirikiano mzuri kutoka kwa wazazi, walimu huwa wana tabia ya kufanya vizuri kupita maelezo. Niwaombe sana wana Endarpoi, kaeni karibu na walimu wenu waliopata bahati ya kufanya kazi hapa Endarpoi. Mkiwapa ushirikiano tutapata shule bora. Kwa wakati huu ndio wakati mwafaka ambao umempendeza Mungu kuwa na shule katika eneo hili. Niwaombe wazazi, kile kilichosemwa na watoto kwamba tunanyimwa shule, wengine wanaozwa mapema, tuhakikishe kwamba tunaondokana nacho, na sio kwa mtoto wa kike tu. Kama mmeisikia dunia inakoelekea, mtoto wa kiume anaingia kwenye changamoto kubwa na ya hatari hata kushinda mtoto wa kike. Niwaombe wazazi wa kike na wa kiume, tukae karibu na watoto wetu.
Pia wazazi tu kwamba tusisubiri mpaka afisa elimu aje akamatia watoto na kuwasaidia kuwapelekeni shuleni, kwa sababu watoto ni wenu. Mmesikia taarifa ya watoto walivyoongea hapa, ametusomea taarifa ambayo kidogo inauma, na ni vyema atuambie, kwa sababu ukiona anasema hivyo kwa sababu tu ni wadogo, kwa hiyo anashindwa kutuambia kama wazazi kwamba kuna sehemu tunakosea. Kwa hiyo niwaambie ndugu wazazi kwamba tusisubiri tu kulazimisha kupeleka watoto shule, tuwe na moyo wa kuwapeleka kama mzee mzazi alivyosema kwamba mtoto mmoja hapa kati ya wale ni kama mtoto wa mwisho, lakini akajitahidi kuwapeleka. Zaidi zaidi pia mara nyingi tunaacha wa kike majumbani ili waolewe, lakini utaolewa utakupewa ng'ombe tatu mbili, baadaye atakufa na kiangazi, lakini mtoto kula anaenda kuteseka. Lakini tukihakikisha kwamba amesoma vizuri, ndio tutapata afisa elimu kama huyu, ndio tutapata Mheshimiwa Rais naye ni mwanamke na anatuongoza vizuri, ndio utapata walimu kama mnaona, mtapata madiwani umo umo, mtapata madaktari na kadhalika.
9 usiku nikaandika barua ya kumwambia shangazi hukunizaa, nikamwacha saa 9 usiku tarehe 29 kuamkia 30 mwezi wa 4. Nilikuwa na mheshimiwa kwa kipindi hicho, nilikuwa na mheshimiwa siku moja, saa moja, ofisi moja, tukaachana na shangazi. Nilipokuja kwa mama nikaanza kuona matunda ya kuzaliwa na mama mzazi. Ndio hapo sasa nikapata umaliziaji wa madarasa, mahali kwa haijamaliziwa ni kidogo, nikapata yale madarasa kidogo. Mama yetu akaja hapa akasema, mheshimiwa, unataka shule? Ndio. Kaanze na milioni 5 hata walau kumsingi, nitatoa taarifa. Sasa kwa sababu mama ametoa taarifa kutolea miradi inayoendelea ndani ya kijiji cha Loksale na kata ya Loksale, kitongoji hiki.
Tukapewa milioni 25 pale ya kumalizia yale madarasa. Hatujakaa sawa, nyumba tukapewa. Nikajua kweli nimekuja kwa mama mzazi. CCM oye!
Asante sana viongozi wetu ya kijiji na wilaya ya Monduli kwa miundo mbinu umetuletea kwa shule yetu ya Endarpoi. Umetusaidia sisi na tunashukuru sana Mama Samia kwa sababu tumeona mkono wenu wako, na tunaomba usaidie tena sisi kwa neema ya Mungu.
Mimi binafsi naipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuweza kutuletea hela nyingi sana iliyoweza kutuletea maendeleo makubwa ambayo ndio yametufanya leo hii tuko hapa, na kuipongeza serikali ya wilaya akiwepo afisa elimu wa wilaya yetu, diwani pamoja na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Loksale ambao bila wao tusingefikia leo hii hapa.
Mtazamaji, hizi zote ni jitihada ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuendeleza sekta ya elimu. Jina langu ni Lydia Lazaro, afisa habari.